Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, na pindi mtakapowaacha wanawake ikaisha eda yao. Okay, fabalaghna ajalahunna inqadat iddatuhunna. Marana okay, wakaufikia wakati wao wa eda, ndio inqadat iddatuhunna, ikaisha eda yao. Fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna almutalliqina, msiwazuilie kuolewa na waume zao waliowaacha. Aya za jana zilikuwa zinatuzungumzia kwamba kuna talaka rejea na talaka bain. Talaka rejea ni talaka moja, mbili. Talaka bain ni talaka tatu. Ndio darasa ya jana ilikuwa inazungumzia namna hiyo, lakini pia ikatueleza kwamba mtakapoacha wanawake wakikurubia kumaliza eda yao na khiari, mkiwa mmeacha talaka rejea na khiari au talaka rejea, si ndio? Na khiari unaweza ukaamua mwachane moja kwa moja au umrejee. Faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Kuna khiari kwamba kama ulivyokuwa umekusudia kumpa talaka moja ama mbili, basi iendelee hivyo hivyo, mwe mmeachana, eda ikiisha basi. Au unaweza mkafanya mazungumzo ukamsamehe kama alikukosea, ukamrejea mke wako, ni ruhusa. Sasa hapa wanasemeshwa sema fala ta'dhuluhunna khitabu lilawliyai, hii ni khitabu ya mawali, yani wazazi wa mabinti. Ay tamnauhunna ay yankihna azwajahunna, msiwazuilie pindi mtakapoacha wakeze wanawake ikaisha ida yao, msiwazuilie na kuolewa na wanaume waliowaacha mda wa kuwa alikuwa akaachika talaka moja ama talaka mbili. Almutalliqina lahunna, asema lianna sababa nuzuliha anna ukhta Maqil ibn Yasari
طلقها زوجها.
talaqaha zawjuha, kwamba dada wa Maqil bin Yasari aliachwa na mumewe. Faarada an yuraji'aha, akataka kumrejea. Famanaaha Maqil ibn Yasari, akamzuilia Maqil bin Yasari kama rawahu al-Hakim. Maqil ni kaka mtu, dada yake alikuwa kaolewa, lakini akawa ameachika talaka rejea. Baada ya eda kumalizika, yule mume akataka kumrejea mkewe kwa maana ya kufunga naye tena ndoa. Kaka mtu akawa hataki.
Sema haiwezekani bwana, wewe kwanza kakunyanyasa huko fanya hivi, haiwezekani. Sasa ndio Mungu anasema wanawake wakimaliza eda zao wasizuiliwe kuolewa na wale waliokuwa waume zao, kama wenyewe si wameridhiana, wasizuiliwe kuolewa. Muda wa kuwa alikuwa ameachika talaka rejea. Idha taradhau ayil azwaju wan nisau bainahunna bil ma'rufi, pindi watakaporidhiana kati yao kwa wema, mume na mke wenyewe wameamua kusameheana kwa yale yote yaliyopita. Nyinyi wazazi ama ndugu wa pande zote mbili, msizuie, wacheni. Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dhalika hilowe, dhalika annahyu anil adli yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, anawaidhiwa kwayo ambaye awe katika nyinyi anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, li'annahu almuntafu bihi. Dhalikum ay tarkul adli azka, hilo nyie, yani hilo la kuacha kuwazuia kuolewa wanawake baada ya kuwa ida yao imeisha, azka khairun, ni bora, bora zaidi, wa atharu lakum walahum. Sio tumeelewana? Kuliko kuwazuilia. Kwanza, si ndio vizuri watu wameamua kusameheana, watu wameamua kuendeleza ndoa yao, sasa nyinyi msiwazuie. Lima yukhsha ala zawjaini min arribati bisababi alaqati bainahuma, ana kwa lile ambalo linaloogopewa juu ya mume na mke, nalo ni tuhuma kwa sababu ya mafungamano yaliyokuwa kati yao. Hawa watu wamekaa miaka 15 wamezoeana, walikuwa na uhusiano wa karibu, bali basi tu limetokea la kutokea, wakazozana, wakawa wamegombana. Shekhe, hapa mara nyingi watu huwa baadaye nafsi wanashindwa kuvumilia. Sasa mkiwazuia hawa wanaweza wakawa naibana hawa, nyi wacheni, ndio kwa wenyewe wameridhiana, hata kama eda ilikuwa imeshaisha, wacheni warejeshe ndoa yao kwa kufunga ndoa mpya baada ya kuwa eda imeshaisha, msizuie. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, na Mwenyezi Mungu anajua ma fihi almaslaha, ambalo limo ndani yake maslahi. Mungu ndo anajua. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui. La ta'lamuna dhalika, hamlijui hilo. Fattabi'u amrahu, basi ifateni amri yake. Kwa hiyo katika aya hii tunakatazwa kuwazuilia wanawake kuolewa na wale waliokuwa waume zao baada ya eda yao kwisha, hata kama alikuwa kakuudhi kiasi gani. Maana inawezekana kweli mzazi ulikuwa umekasirika kweli kweli, au kaka mtu huyu, kwa nini anamfanya hivi ndugu yetu, kwani? Lakini basi kwa kuwa wenyewe wameridhiana, nyie waacheni warudishe ndoa yao. Tumeelewana hapo? Labda kama ikiwa ni talaka tatu, hapo ndio hairuhusiwi hapo, kama tulivyoeleza aya zilizopita jana, hawaruhusiwi kuoana tena mpaka huyu mke akaolewe na mume mwingine, na kule atakapoolewa aenda akawatiiwe, aachike. Hapo sasa ndio mume tena una nafasi ya kumuoa yule mwanamke. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini amaini kamilaini, amaini kamilaini.
Walwalidatu yurdi'na auladahunna, na kina mama wawanyonyeshe watoto wao haulaini amaini kamilaini, miaka miwili kamili. Sifatu muakkada, sema ni sifatu muakkada. Kwa hiyo aya inaelekeza itakapotokea mke wako amepata mtoto, basi mama mtu amnyonyeshe mtoto wake miaka kamili. Dhalika liman arada yutima ridha, hilo ni kwa ambaye ametaka kutimiza kunyonyesha. Si tumeelewana? Kwa yule ambaye anayetaka anyonyeshe kikamilifu, basi ni kunyonyesha miaka mingapi? Miwili. Wakiwa ni watoto wa kike wanyonyeshwe miaka miwili, watoto wa kiume wanyonyeshwe miaka miwili, pasi na kuzidisha. Kusema wala ziyadata alaihi, na hapana kuzidisha juu yake. Ai khilafa liman qala, kinyume cha aliyesema idha shahatil mar'atu qudiya laha bi 30 shahra, wa liman qala bi thalathati awam. Wapo wengine wameenda kwamba mtoto anyonyeshe miaka mitatu, lakini wengine wameenda ikitokea mwanamke alifanya ubakhili kumnyonyesha mtoto, haumnyonyeshi mtoto kikamilifu. Sasa huyu anaambiwa azidishe miezi mitatu, miaka miwili ikikamilika itabidi izidishwe miaka mingapi? Miezi mitatu, kwa ajili ya kufidia yale mapengo ambayo alikuwa hamnyonyeshi mwanaye. Tumeelewana? Wa ala almauludi lahu ayil abi rizquhunna, na ni juu ya baba kuwalisha chakula hao kina mama. Mama mtu ananyonyesha, wewe mzazi baba inatakiwa umlishe yule mwanamke anayenyonyesha. Ndani akasema ai dafu rizqi bimaana al-ujra allati yatahassalu biha at-ta'am wash-sharab wal-kiswa. Maana ya wa ala al-mauludi lahu rizquhunna, na ni juu ya baba kuwalisha chakula hao kina mama, it'amul walidat. Akasema ai dafu rizqi bimaana al-ujra, kutoa riziki. Mke wako au mwanamke yote ambaye ni kunyonyeshea mwanao, anatakiwa umpe ajira, umpe riziki, umpe ajira, ujira ambao yatahasalu biha at-ta'am wa sharab, kitapatikana kwa huo ujira chakula na kinywaji. Kazi ya kunyonyesha sio kazi nyepesi jamani, ndio? Mwanamke anahitaji kushiba. Haya, anahitaji kushiba. Sasa wewe baba mtu, hakikisha riziki ya mama mtu haikosekani. Wakisiwatuhunna.